Assalamu alaikum ndugu zangu, pia nawasalimu kwa jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema kazi iendelee, na ni kweli kazi tunaiendeleza katika ile taarifa la Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, katika ule mradi wetu uliopo mjini Mahuta leo tumefikia kuhitimisha, na ikumbukwe kuwa hii kazi imekamilika zaidi ya wiki 2 zilizopita, lakini kutokana na harakati za hapa na pale tulikosa kupata fursa ya kuweza kuwatumia video ya mwisho kuona kitu gani kimefanyika katika mradi huu kwa wale ambao mlikuwa mnanifuatilia. Kazi imekamilika, na kama tulivyokazungumza kuwa kazi hii kwa awamu hii itakuwa inafanyika ndani, itakuwa inafanyika ndani tu, lakini kwa kazi za nje hii tumuombe Allah kwamba ajalie heri kwa bosi wetu, basi panapo majaliwa inshallah tutakuja kumalizia kazi za nje. Naam, tukiwa tunaelekea kwenye maeneo ambayo kuna mgawanyo wa vyumba, huo mlango unaonekana upande wetu wa kulia, huu miongoni mwa mlango wa chumba namba 1, hiyo chumba namba 2, lakini ule mlango wa mwisho hapo ni mlango wa choo public. Naam, tukiwa tunageuka tunaingia tena kwenye korido namba 1 ambayo tunaona mlango wa master, ambao leo hatuwezi kuingia hapo kwa sababu ambazo ziko juu ya uwezo wetu. Tumegeuka tena sitting room, na hiyo ndio view ambayo mteja wetu aliipendekeza kama inavyoonekana katika video. Lakini niwaombe wale ndugu zangu ambao walio bado kusubscribe, ingia YouTube, andika Mwaya Media, nenda kwenye neno subscribe uweze kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, like, share na kucomment. Hizo ndio kazi ambazo zimefanyika kwa kutumia mkono wangu. Hizo kazi zote hapo, au kwa ujumla kazi zote zinasimamiwa na kufanywa na mimi nikiwa sambamba na vijana wangu. Mwisho niwatakieni kila la heri. Bye bye.